Mnamo tarehe 28 ndo siku maalum kabisa ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa Yanga na klabu ya Azam, especially kwa Feisal Salum na Aziz Ki. Bana, leo ndo ile siku ambayo mashabiki wengi kama nilivyotangulia kusema walikuwa wamesubiria kwa hamu, nani atachukua kiato cha ushindi? Bana, katika pitapita zangu bana, kuna moja picha ambayo imenichekesha kwenye mtandao wa kijamii, hiyo hapo nimekuwekea kwanza ukaitazame. Ni moja ya picha ambayo ameweka kiato cha Aziz Ki na kiato cha Feisal Salum. Lazima utacheka kwanza kidogo. Bana, Stephane Aziz Ki ndio mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu wa 2023-2024 baada ya kufikisha magoli 21, mawili mbele ya Feisal Salum mwenye magoli 19. Kumbukwe Aziz Ki na Feisal Salum walikuwa na magoli sawa sawa 18 18 kabla hawajaingia kwenye dimba ambalo lilichezeka mnamo tarehe 28 Mei 2024. Aziz Ki amefunga hat-trick mbili kwenye ligi kuu huku akitoa pasi au assist 8 akichangia jumla ya magoli 29 kwenye mechi 27 za ligi kuu bara msimu huu. Bana, namna gani unavyoona Aziz Ki bado anaendelea kuchukua jina sana kuliko mastaa wengine wa hapa kwetu nyumbani Tanzania. Katika mechi 27 bana ametoa magoli 29. Ni moja ya kitu ambacho cha kushangaza kidogo, lakini tumezoea kwenye klabu kubwa kuona kama hivyo Real Madrid, Barcelona, kama wa Manchester wanani huko ndo wanaelewa. Arsenal kila siku ni vilio, au sio? Mimi waseme. Aziz Ki anakuwa mfungaji bora mwenye magoli kwenye ligi kuu zaidi ya wafungaji wa msimu mitatu mfululizo iliyopita ambapo ni John Bocco ambaye alikuwa na magoli 16 mwaka wa 2020 2021. Ambaye alifuatia hapo ni George Mpole ambaye alikuwa na goli 16 sawa sawa na John Bocco mwaka wa 2020 21 na mwaka wa 2022. Mwaka wa 2022 na 2023 Fiston Mayele ambaye alikuwa na goli 17 mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 Saido Ntibazonkiza mwenye magoli 17. Bana, namna gani unavyoona Saido na Fiston Mayele walikuwa na goli sawa sawa. But msimu wa magoli wa NBCPL wa mwaka 2023 2024 Stephane Aziz Ki bado anaongoza bana mwenye magoli 21. Feisal akiwa na goli 19, Waziri GR akiwa na magoli 12, Saido akiwa na goli 11 na Max Nzengeli akiwa na magoli 11. Bana, ni namna gani unavyoona Aziz Ki bado kwa sasa hivi yupo kwenye midomo ya watu. Bana, kikubwa tu ni wewe utoe comment yako hapo chini. Je, Feitoto ama Feisal? Mimi napendelea kumuita Feitoto bana. Cause wakati alipokuwa Yanga tulipenda kumuita Feitoto, but wakati alipokuja Azam akawa ni Feisal. Okay. Bana, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Aziz Ki kiato kinamstahili au bado? Na mkataba je, ameongeza kwenye timu ya Yanga ama Simba mnamendea mendea? Bana, dondosha comment yako hapo chini, tunasoma na tufanyia kazi, sio at the top.